In Kenya's drylands, life depends on rain. Too little causes drought and hunger. Too much brings floods and displacement. In Tana River County, the harsh cycle of droughts and floods is no longer catching farmers and pastoralists off guard. As climate extremes grow more frequent and intense, communities here are shifting from reaction to preparation, taking early action to protect their crops, livestock and livelihoods. Residents of Tana River are individuals who work hard every day to provide for their families and livestock. However, the stirring effects of climate change lurk in the air. Previously, floods and drought have wreaked havoc and left them counting losses, but today, things are different as they are able to avoid counting losses.
Tangu tulipokuja na Weza ama ile mkutano tumehudhuria, ni mimi kana mbili, nilifurahi, nimepata funzo kubwa kuhusu janga la ukame la Tana River na kuhusu mafuriko. Tumefundisha vizuri mpaka ile mafunzo tumefurahia mpaka hata huko mashinani tumeanza kufundisha kama mosque. So Weza wametufundisha vizuri na kazi kubwa wametuambia ni early morning. Saa hii mvua imeanza kuisha, ama hakuna mvua na ukame tayari alert walishatupatia. Na kupitia kwa wao hata tuko na message tumepata kupitia kwa shirika la watu wa KCCSE tayari kwamba mvua ya Julai na mpaka August utakuwa na mvua chache katika eneo la pwani, Tana River ikiwa wemo. Watu wajipange katika mambo ya ufugaji, wajipange mambo ya ukulimaji, tupunguze mambo ya ng'ombe ama tutafute mahali ambapo tutapata usalama.
Saidi Mahmudu Baboya is a farmer in Tana River and has been practicing for 7 years. He says as a farmer here, various challenges are experienced, but that since getting early warning, they've been able to engage in anticipatory action.
Pale mwanzo ilikuwa ni mafunzo tunapata, lakini hayana undani kuhusiana na mambo ya information, mambo ya weather changes. Lakini WISER ilipokuja imepatiwa ufahamu wa undani ili kuona kwamba, kwa sababu ni mambo tu tunasikia kwa redio vile mawingu yanakuwa nini, lakini WISER waliweza kuingia deep ili kuelewa kwamba kuhusiana na weather inaenda hivi, inaenda hivi, inakuwa hivi. Mimi imenisaidia kulingana na hiyo information, kwa sababu kama hii mvua March, April, May, mimi nilipopata information nimepanda kimbele kidogo ili ile mvua ya kwanza iwe inipate nikiwa tayari mimi nimepanda.
Drought and floods have left farmers counting losses, something that continues to worry farmers. However, early warning systems from WISER have changed the game as farmers now know what to grow when.
Tunaelekea msimu wa drought. Nimepanda ile kwa hapa shambani kwangu niko na zile mimea ambayo kwamba ni drought tolerant, ambayo kwamba inaweza ikakidhi na hii muda ambao kwamba ni ya drought. That's why ukiona kwa shamba yangu unaweza ukapata green gram. Green gram ni mmea ambao kwamba iko na ile uwezo ya kuistahimili hii ukame ambao kwamba sisi tuko ndani. Ya pili, ukiangalia kuna kitu ambao kwamba nimepanda hapa kwa shamba yangu ambao kwamba inaitwa tikiti maji, watermelon. Watermelon ni fruits ambao kwamba sana sana inatumika wakati wa jua kali ambao kwamba itakuwa ina demand. Vile vile mimi ukiniangalia nafanya kilimo kitu inaitwa kilimo biashara. So naangalia kitu kama itaenda kwa demand.
In order to be able to make appropriate anticipatory action, information at the right time is critical, and this is what has enabled farmers to make the right decision at the right time. This information is usually disseminated through various platforms that are easily accessible.
Ya kwanza ni baraza kupitia utawala. Ya pili tuko na redio kule ambayo tunaita Vox Radio, ambayo ni local radio ya pande ile ya Delta ambayo tuko. Alafu pia tuko na Climate Change Information Group ambao wale ambao tumekuwa kwa WISER imetuingiza hapo, tunapata habari kupitia hiyo njia. Na pia tuko na ile nyingine ambayo pia mimi niko ni ya watu wa WARA, Water Resource Authority, hiyo pia tunaipata, ambayo imeshikanisha washikadau tofauti tofauti kama vile WISER imeleta washikadau wengi kwa pamoja. Niko na uwezo wa kufahamu kwa sababu tumefundishwa pia namna ya kuweza kutafsiri Zile gauge za mtoni ambaye ziko na red, ziko na green, ziko na white, ambaye inatuambia kwamba maji yanapofika 3.5 kupanda juu, hiyo ujue basi delta mtarajie kwamba hayo maji yatawaathiri. Kwa hivyo tayari yatakapokuwa Garissa inaposoma hiyo gauge, unajua delta huku tunaanza kujipanga kwa anticipatory action mapema.
Climate-related disasters are destructive to many, but people with a disability tend to suffer the most. Josephine Yona, who is blind, explains her frustrations whenever disasters strike, but says that through early warning, she's able to take necessary action. This is the same message shared by Jacob Wariompini.
Kama nimepata message ya kuwa msimu huu mvua itakuwa nyingi na kutakuwa na mafuriko, huwa ninajiandaa kwa sababu nyumba yangu mara ya kwanza ilikuwa huku chini, ndo nikaomba kiwanja, kwa mfano nikaomba kiwanja nikahamia pale juu kidogo. Na mara nyingi kama saa hii ninajua huko mbele kutakuwa na mvua nyingi, ndo nimelima ili kujiandaa. Kujiandaa hata mafuriko yakija niwe niko na chakula.
Training ya WISER, kusema ule ukweli, ilitusaidia sana, kwa sababu wao ndio walikuwa wanaendesha haya mambo ya early warning. Unajua mwanzo sisi tulikuwa tunalima kwa hasara, lakini wakati WISER Kenya walipokuja walituwezesha, kwa sababu at least tunajua kujipangilia. Unaona, ukiambiwa kwa mara hii mvua ni kidogo, inakuja accurate, mvua inakuwa kidogo, so unajiprepare. Yani kunakuwa na drought, sasa unajiprepare na chakula nyumbani, unaweka chakula nyumbani na unajua kwa sasa utalima mmea gani. Na unaona ilituwezesha pia kujua kuwa wakati wa ukame huwa kuna hawa insects ambao wanavamia hii mifugo. So pia walituelimisha na walikuwa wanashirikiana na department kadhaa za agriculture, na tunajua ikifika mahali fulani mimi nitapiga dawa fulani, unaona. So WISER Kenya ilitusaidia.
In a county that is known for its pastoralists, climate shocks become serious concerns. Previous disasters have left farmers counting losses, but today, these farmers speak of a different plan that has left them ready for what is to come.
Kabla hatujapata hizi taarifa za mapema pale zamani, tunakuwa hatuelewi hali vile ilivyo, hali ya hewa inabadilika, hatuna taarifa. Sasa janga linatokea, labda mafuriko inatupata tukiwa mahali ya bonde, labda mali inaharibika, labda mifugo wanakufa, wanasombwa na maji, na kama ni ukame pia inatupata ikiwa bado hatukujiandaa vizuri, inatupata ghafla, wanyama wanadhoofika, wanakosa ile value yao, ile thamani yao, kiasi ambapo kwamba hata ukitaka kuuza unapata na bei ambayo kwamba hata haisaidii chochote. Lakini baada ya kupata hizi taarifa za mapema na tahadhari za mapema, imetusaidia kiasi ambapo kwamba tunakuwa na ile hali ya kujiandaa mapema.
The beneficiary on this, the early warning system, the usually Tana River we used to receive from the meteorologist previously, but we want to echo and thank the WISER who came us and also give us the knowledge about the early warning system. We got a lot of knowledge on it that now we can apply, because this knowledge, it is about it's between the indigenous community knowledge, and we have the science knowledge. We want to combine and get the one that focus about this, about the disasters.
WISER walipotuelimisha haswa majanga ya ukame, tuliweza kuona njia ambazo tunaweza hifadhi hawa wanyama wetu ngamia wakati ya ukame. Lakini muhimu tungesisitiza, ama ombi langu kwa WISER ni baada ya training ya early warning concerning the droughts, wangeweza hata kuimplement another project kama tuwe na dams, tuwe na dams kubwa kubwa, mega dams kwa sehemu ambaye ni nyanda za juu haikaribii mto, kwa sababu maji hapa mtoni ni mbali sana.
With information, populations are able to make the right decisions, but with that, there are those in charge of ensuring that this information is acted upon on time. Enter the county government, who through collaboration and co-production ensures that locals receive the information on time.
Kwa mfano kama saizi tulipata outlook ya kwamba tukisaidiana na hao wenzetu WISA waliweza kutuita hapa pamoja na kina KMD na NDMA wakajaribu kutueleza majukumu yao ambao wanafanya, lakini already huwa tunapata the outlook ya kwamba tunaambiwa hali inayokuja safari hii ni ukame, na tayari tulisha experience hiyo ukame maeneo ya Tana North huko Bangale, maeneo ya Wayu, maeneo ya Asakone, haya maeneo ya hinterland yote tayari mifugo ishashuka iko delta, kwa sababu huko sehemu za delta pekee ndio saizi iko na manyasi, kwingine kote nyasi ishaanza kukauka, na unakuta mashamba pia kwingine mashamba za juu zishakauka, mashamba ambayo inategemewa ni hizi ambazo ziko hapa kando kando ya mto. Sasa already kuna halili ya ukame. So kwa sababu kuna dalili ya ukame, sisi kama department yetu huwa tunatembea kufanya dissemination kwa community, kuambia jamii waweze, kwa sababu katika advisory mojawapo tunaambia watu wapande ile chakula ama mimea ambayo inastahimili ukame, ambayo inaweza zaa kwa haraka, ili watu wawe na chakula ya kutosha mapema.
Njia ambazo tunazitumia ni kwa mabaraza ambayo huwa tunatumia machifu wanapokuwa na hiyo mikutano yao na wananchi, wanapitisha ule ujumbe, na pia tunapokuwa tunataka kusambaza ule ujumbe wa msimu, huwa mara nyingi tunahusisha washikadau mbalimbali, kwa mfano wakulima, wafugaji na hata sekta zile za kiserikali, kwa sababu wanapopata ujumbe ule inakuwa rahisi wanapoufikisha kwa walengwa, inakuwa rahisi kwamba wanapopata ujumbe zile kwa mapema wanajitayarisha.
Women, in most cases, find themselves on the receiving end whenever disasters strike. It's why Millicent Akinyi, County Gender Director, Tana River County, is passionate about women being prioritized whenever disasters strike.
Looking at the sectors that I deal on daily basis, when you talk about the negative or the affection that different groups get during the floods or drought, this affects deeply the women, the elderly, and the PWDs in a way whereby they become vulnerable because their livelihoods are affected. And if you look at the women, they go different and so many miles in search of water, that is during the drought. And also when it comes to during the flooding, they are equally affected.
Climate-related challenges are global, and with that, stakeholders speak of the need to speak in one voice. From the Paris Agreement, International Weather Station to IGAD Disaster Operations Center to Kenya Meteorological Department, and all the way to the farmer, this message is put together to ensure that no one is left behind.
In the arena of weather, we do things in a global manner. Everything is done globally. Have you heard about Paris Agreement? Have you heard about World Meteorological Organization? They are the global figures that tell us what to do. So in the weather, we have an alignment. What is done in the county is done at national, is done at regional, is done at global level. So the genesis of this was the UN Secretary General, that we want every population, every community to have early warning information by 2027. So after giving us that, then we have at global level how this is done. We have at regional level how this is done. We have at national level how this is done, and we have county and sub-county level. So early warning for all is not just in Garissa and Tana River. It is at national level, it is at regional level, and global, continental and global.
Weather information is an important aspect of sustainable futures and creating resilience. It is a complex matter that calls upon stakeholders.